Jamani, labda ungesema hivi, hata mimi kivyangu siwezi vumilia, hata mimi si kila mwanamke hapa analetaka maneno yake. Lakini na tuangalie kwanza ngambo na ngambo. Kweli hii maneno inaluma sana sana tena sana. Lakini sasa huyu mama ambaye hii neno nimeangukia hivi ni mzazi, ni mama watoto. Vipi tunaweza kumpa huyu mama moyo? Ni kumwambia tu hakuna kinachozidi msamaha. Hakuna kinachozidi msamaha. Hakuna kitendo kinachopita msamaha, hakuna. Samehe tu. Najua iko ngumu, ni kitendo kigumu mno na kinaizidi labda miaka yako, labda hali yako, labda nini, lakini roho inapoumia ya mwanadamu inaumia. Jameni, kivyangu mimi kama mimi DA PELA Kabamba, ningekwambia hivi ndugu yangu, pima kabisa kupigana na hii mzigo hii isikuangushe. Kaza roho, tia roho lijiwe. Wanawake wengi hii inabafikiaka. Kama hiyo kwa mtoto wa mkubwa wa bibi, itakuwa kwa mtoto wa mkubwa wa bwana, itakuwa kwa mdogo yako yeye peke. Vipi kama uliwahi kusikia habari ya ndugu zenu wa Fulero tena? Mdogo anatoka Uvira, anaingia Tazini, hakuona bwana mwingine. Aliona ni bwana wa mkubwa yake tu. Na wakati kulikuja rafiki yake kumwambia wewe unaishi hivi lakini mloko yako ananiambia ni hivi na hivi na hivi. Bali tia ubishi. Na ilifika siku huyu mkubwa anaenda kumnasa kabisa bwana yake na mdogo yake. Anabanasa kabisa hivi hivi. Aliingia motokari na kisilani na alikuwa mjamzito na ule mwenzake alikuwa mjamzito. Bote mugari hawakufika walikoenda, wote walifanya accident wakakufa. Hii habari inajulikana na watu wote. Labda huyu mwanamke angepataka mtu wa kumubana na kumwambia kwanza tulia chini fasi moya, labda wasingeangamia wote vile. Hasira ndugu yangu ni mgeni mchafu tena mbaya, na hasira inaletwa na shetani. Hasira ni mgeni mbaya, anapoingia anakuya kwako, anakaa kabisa, anaota na mizizi, kisha akisharibisha anatoka na kuacha. Ndio hasira ile, na ndio maana inafaa kupigana na hasira. Ndio hata Biblia inasema unapokwazika isifikishe jua inashuka bado ungali mwenye kukwazika. Unanisikia ndugu yangu? Na we dada yake mama mtoto ambaye ametendewa hiki kitendo na babake mdogo, ama ambaye amemshawishi babake mdogo, hata kama utanisikia mubaya, je m'en fous, mimi nitasema kweli. Wewe peke unamsukuma mtoto wako kule, ndugu yangu, sababu ulijua kama mtoto wako anakushinda. Hii ni kweli, maana inasemeka kweli. Na ukamsukumia mdogo yako, haikuwa mbaya. Uliwaza mdogo yako ataweza ule mtoto, na wakati mama yake anakushinda, na wakati baba yake mtoto wako anakushinda. Na mtoto wako alipofika kule alianza kumshawishi ule baba wa watu, watu wanasema nina ile ujumbe ananikuia kwangu mie. Na kwa watu wengine mimi najua juu niko naambiana sukumia mtu unapenda hii. Mimi sijawahi kusukuma hata kitu kimoya. Ndugu yangu, uikale fasi mwana bwana yako na uangalie kabisa hali ya mtoto wenu. Mbebe mtoto wenu kwa batumishi ya Mungu. Mbebe mtoto wenu kwa watumishi ya Mungu. Bashimame mbele za Mungu na huyu mtoto. Kesho akuwe mwanamke mzuri na ajenge nyumba yake, azae watoto wake. Na we baba wa mtoto, ndugu yangu, ndio najua roho yako naumia, na kweli naumia. Na labda kunikamata hivi niko nasema unaweza nikatakata na kunituanga mbaya sana, lakini ukweli utabaki pale pale.
Hata kama siku moja unaniona unaniponda gura juu tuko huku, hautajiruhusu kunipiga juu atakufunga. Hautanipiga? Utasema tu, kaka, unanichamba. Lakini sababu ya hasira. Lakini ukikala chini unatekeleza maneno, maana unajua mtoto wako wewe peke. Kila mtu anajuaka bulema ya mtoto wake, kila mtu. Samea mwenzako. Sema shetani aliingia hapa ndugu yangu. Umuonee huruma. Labda iko kunjia justice. Na akifungwa atafungwa miaka milele. Bale batoto batakomala bila kuona tena baba yao, bila kufurahia baba yao, sababu weye njoo ulibasukumia ile bilisi mnyumba yabo. Kumbuka ile. Labda usingetumaka mtoto wako kule, ule mwana watu kama iko sawa leo. Sina kapendeleo, maana kwanza sibajue mweye na mwa munijue. Unaona eh? Lakini ukweli tunasema hapa, tupime kumzani jamani. Mimi kivyangu, mimi kama mimi kivyangu, mimi kama mimi DA PELA Kabamba, murumie, musamee, mumonee huruma huyu bwana. Maana sijua hivi hata niko nasema kama bado hajaingia korokoroni. Je, akiingia pale haone kama bi mdogo wako tena roho itaumia kwenda kila siku muangalia bwana yake? Usifikiri atasirika miaka 3 anamkazia roho, hapana. Batoto watamsukuma aende angalia baba yao. Na hii ni kuleta conflict ndani ya ukoo yenu. Maana wale watoto sasa watakomala na kuja kujua kama mweye ndio mlifungishaka baba yenu vile, baba yao vile. Kutakuwa watu wataambia wale watoto alitumaka mtoto wake wa malaya kwenu, ule mtoto wake ndio babako akakosa naye, ndio vile baba yenu anaozea kule, au ndio maana babako alienda kufia kule. Unasania wale watoto watasikia mzuri? Hawatasikia mzuri. Wewe dada mtu, uchukue kwamba mdogo yako hajakukosea, maana mwalikosa ni bwana yake. Lakini kumbuka kama iko siku mdogo wako atakaa chini na kusema, dada yangu asingenitumiaka huyu mtoto, kama leo niko na bwana yangu. Hakika nakwambia mbele za Mungu, ipo siku atasema ile neno, hata hatatamka kwenye mdomo wake, lakini ndani mwake hii itamfikiaka. Atakuwa hata kwenye chumba yake, wala mdushe wala wapi, na nasema ha, huyu mtoto angekuyaka hapa labda baba fulani, kama leo iko hapa, bwanangu leo uko mkasho, bwanangu leo uko mprison, sababu tu ya huyu. Au nilikuwa mzuri na bwana yangu, ndio mnyumba watu wakosai kugombana, lakini huyu mtoto asingelikuyaka kama leo ndoa yangu ingevurugika hivi. Kumbe msichukulie tu kama ule baba tu ndio alikosa, vile vile na mwewe mko na makosa, vile vile na mtoto wenu alikosa, maana aliweza mshawishi ule baba. Na kama mtapenda niseme hiki na choke mnanionea mubaya, nitabambia je m'en fous. Sababu ukweli usemwa, na mtu anapokubali kosa, na mtu anaposema jamani nisameeni, lazima asamehewe jamani, lazima asamehewe. Hakika mimi siko ndugu ya Bwana na siko ndugu yenu, lakini sote tuko Wakongomani, sote tuko watu wa zone d'Uvira. Kwa nini msikamate ile mambo mnaitia kwenye baraza na kwenda kabisa kwa serikali kusema hii mambo itakuwa contrôlée na communauté congolaise, mnairetire, mnaitia pale. Serikali inasikiaka baraza la wazee. Kukikuwa wanaume watatu wanne wanasema sisi tunasimama hapa kama baraza la wazee la Kifulero kule kwenu, watawasikia na labda kunaweza toka suluhisho. Sasa ni hivi, ningeomba mnisikie Ningeomba jamani, munisikie, mtafute kitu kimoja mtakachosifanya ili kutoke solution kidogo kuhusu mtu. Juu mtu ataangamia. Hii ni serikali, na kama maisha enda, mtafutie avoka mzuri mwenyewe ataleta suluhisho ya kusema maneno yaongelewe mfamilia, na mtafute suluhisho ya maneno hii na kutosha kabisa nyongo kuroho. Mkitosha neno la msamaha, musamee bure ndugu yenu. Kitendo kimeshatendeka, dhambi imeshafanyika, kosa amesha kosa, mumhurumie. Na mimi ningeambia tu yule mwanamke asamee mume wake jamani, na angalie watoto. Na kama kutakuwa mtu atasema mbaya kwa ajili yangu kuhusu hii maneno, kama anataka kunichamba, labda nitamwambia anichambe gisi nilivyo. Juu ukitaka kunichamba, juu mimi nasema hivi, kama ni mbaya kwako masikio yako, nitakuomba unichambe jinsi nilivyo, usinichambe jinsi siko. Maana ukiniambia weka dape lawe, ona bufupi saa kino, haitaniuzi, njo gisi niko. Ukiniambia na kisura yake mubaya saa mbuzi, nasema ndio, njo mimi. Lakini ukija kunichamba, ona gisi ananenepa saa kiboko, si unaona kwa unanichamba, tutatokea nje. Oh, ona burefu saa Etienne Felefioto, tutagombana juu unanichamba. Akikunichamba gisi niko, haitaniambia hata kitu, sijui gisi niko. Kwa hiyo jamani, hakuna kitu kinashinda toba, hakuna. Tusameane tu na mumsamee huyo baba mchungaji, maana nyie mnaweza mchukulia kama alishakosa, mtamsamehe, labda ameanguka na kuomba msamaha kwa Mungu wake, sababu Mungu ni mwenye rehema na fadhili, sababu Mungu ni Mungu wa huruma, amekwisha kumhurumia. Mkumbuke habari ndani ya Biblia inayohusu Mfalme Daudi na Uria. Hiyo itatosha kwenu. Bye.